Pesa nyingi, unaongelea baada ya bilioni 3 kwa mwaka. Lakini mimi mawazo yangu yakawa sasa, Join the Chain ikipata pesa 10% tu ndio iende kwenye matumizi ya chama, 90% ama 80% ya hiyo pesa iendelee kurola, yaani watu watembee, wakina Pambano watembee, BAWACHA watembee, waendelee kufanya registration, watu wengine. Tukatengeneza mpaka fomu mbalimbali za kurejesha watu. Nikatoa maelekezo kwamba itengenezwe miamvuli iende pale Mlimani City, waajiriwe watu, sio lazima makada Chadema, waajiriwe watu ambao ni corporate ladies, corporate young men, wakae pale waelezee falsafa ya Chadema wakiwa registered. Mtu mmoja akisema nitatoa shilingi 1000, mwingine akasema nitatoa shilingi 10,000, huyu alisema shilingi 10,000 amekava watu 10. Kwa kimsingi hauhitaji watu milioni 1 kupata bilioni 1 kwa mwezi, unahitaji watu 300,000. Database hiyo, kipindi hiyo database ya Chadema, nikawa nimeomba database ya Chadema, tulikuwa na majina wakati wa Chadema ni msingi karibu majina milioni 7. Nikamwambia, nikaambiwa nimtafute Salum Mwalimu. Nikamwambia naibu, naomba yale majina database ya Chadema yote, tunataka tuwatengenezee strategy ya kuwapiga, ya kuwapelekea bulk SMS. Tukasema tukipeleka message kwa watu milioni 7 au milioni 5, tukapata response ya 15% ya watu ni watu milioni 1. Alafu katika watu milioni 1 tukasema tena tukapata response ya watu za kuchangia dola 1000 moja, ya 50% ya watu milioni 1, watu 500,000. Nikasema katika watu milioni 7 hatutakosa watu 500,000 watakaoweka commitment ya 7% ya kuchangia. Yale majina ya kupatikana. Kwa ndio nikasema lazima sasa tuanze kutafuta majina mengine. Sasa ndio nikasema hapa ili majina mengine yapatikane, magari lazima yaingie barabarani. Kwa maana yake infrastructure ya kwanza ya kujenga ni miundombinu itengenezwe, kwamba vijana wapewe, watu maarufu watembee. Hakuna kitu kingeitoa Chadema kwenye umaskini kama ile process. Nilifanya kwa akili zangu zote. Huyu alikuwa Canada huyu. Haingii kwenye mkutano wowote wa kimataifa. Nakwambia. Wowote wa kimataifa. Sasa sijui alikuwa anafanya wapi kazi. Wowote. Hafanyi shughuli yoyote ya chama. Kelele tumepiga maandamano yaliyofanyika Marekani. Mimi nilikuwa ni one of the leader ku organize. Sasa jamani, ifike mahali tutengeneze department ya foreign nzuri nje za nchi. Europe, wapi wapi. Mimi nilikuwa nafanya hivyo vitu. Huyu boy alikuwa yupo tu, sio anakula baga, sio anapiga picha kwenye barabara, yupo tu. Yupo tu. Maandamano tukataka tufanye maandamano London, kuweka pressure ya mwenyekiti kuachiwa, tukafanikiwa kufanya maandamano wapi? Diaspora wakafanya maandamano Marekani. Hawa diaspora leo waliofanya maandamano ya mwenyekiti aachiwe wakamfuata Samia katika ubalozi wa Tanzania. Wakaenda United Nation, kwenye building ya United Nation. Hao watu leo wanaambiwa walishiriki pamoja na Lissu mkakati wa kumfanya nini? I mean, haya maneno ni ya kipuuzi. Na ndio maana ni muhimu huyu mtu akajifunza kutokwenda kwenye presi akiwa amekunywa pombe. Yanaumiza sana. Yaani unajua unapotoa commitment ya kitu kwa moyo wako wote, alafu unasema sasa unampinduaje? Kwa sababu kipindi hicho kwa mfano mwenyekiti alipokamatwa, hofu yangu mimi ya kurudi Tanzania iliongezeka. You can imagine. Mnaweza mkaimagine kwamba umekimbia nyumbani, unafikiria kurudi nyumbani una wazazi wako, alafu unasikia bosi wenu mkubwa amepewa kesi ya ugaidi ambayo akikutwa na hatia anakwenda jela miaka 30. Unafikiri mimi nilikuwa natamani kurudi Tanzania? Unafikiri Lissu alikuwa anatamani kurudi Tanzania? Ndio maana Mheshimiwa Lissu alipokutana na rais, masharti aliyoweka ni kwamba ili tuongee na turudishe nchi kwenye mstari, MBOWE kwanza atoke jela. Na Lissu hakurudi Tanzania mpaka MBOWE alipotoka wapi? Jela. Mimi sikurudi Tanzania mpaka MBOWE alipotoka jela. Sikurudi Tanzania mimi. Kwa sababu hofu, MBOWE alivyokamatwa kwa kesi ya ugaidi, hofu ilikuwa ni kubwa. Hofu ilikuwa ni kubwa. Hivi ukirudi Tanzania ukaunganishwa inakuwaje? Miaka 30 je? Hivi ni kweli ama sio kweli? Ni kitu gani kinaendelea? Tukaanza pressure internationally. Organize demonstration. Ongea na watu Uingereza usiku na mchana. Huyu boya yupo tu. Alikuwa hajui hata kinachoendelea. Hajui hata, sijui kama hata anajua kuingia Clubhouse. Hajui. Huko Twitter Space wakina Maria walikuwa wanafanya kazi kubwa. Kesi ya mwenyekiti ilikuwa ikiendeshwa, Watu tukatengeneza mpaka kitendo cha kutranslate ile kesi kwa Kiingereza, ushahidi unavyoendelea. Wa diaspora wanaandika barua, tunawaambia andikeni barua, pelekeni kwa wabunge wenu, ma senators, tutengeneze international pressure, mwenyekiti aachiwe. Huyu boya anakuja leo anasema eti kwamba kulikuwa kuna mpango wa kumpindua. Umpindua mwenyekiti. Sasa mwenyekiti tayari alikuwa ameshapinduliwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi, amewekwa jela. Sasa unampindua kwenda wapi? Na wakati mwenyekiti akiwa jela, Lissu alikuwa makamu mwenyekiti. Na katiba yetu inasema nini? Katiba yetu inasema hivi, kama mwenyekiti hayupo, anayekaimu ni nini? Sasa namna nzuri ya kumpindua mwenyekiti ilikuwa ni sisi kukaa kimya ili mwenyekiti afungwe. Si yuko jela? Si yuko jela? Na sisi hakuna mwanasiasa aliyepiga kelele kuhusu mwenyekiti kama sisi. Tumeweka majina yetu GoFundMe, picha ya Maria. Maria kama activist ametumika kutafuta pesa ya mawakili wa mwenyekiti. Tukaraise karibu $16,000 kule. Wakina Pambalu wanajengewa fedha kwa ajili ya mikutano. Bawacha wanataka sijui fedha kwa ajili ya maandalizi ya maandamano kwenda kwenye jengo la ubalozi wa Marekani. I mean, wanakuwa supported kutoa pressure. Huyu boya yupo tu, hajui kinachoendelea. Sasa Lissu anaogopa kurudi Tanzania. I mean, kwa akili ya kawaida hata nyewe waandishi wa habari wajinga kama hao wanapowaita msiende, na nyinyi mnajizalilisha, na wakishia mnajizalilisha. Mtu anakuambia hao na mimi nilikuwa kwenye huo mpango upi sasa? Upi? Mimi nakaaje? Yani upi yani? Huyu kijana ana bei. Huyu kijana, yani huyu kijana akienda jela kwa mfano, na ana bei huyu kijana. Ana bei. Ana bei. Wewe niambie uongo kama huo unasema mimi, hebu niambie courage ya kusema uongo mkubwa kama huo. Kwamba yani Lissu anampinduaje mwenyekiti wakati Lissu ndo anaongoza chama wakati huo? Yaani wakati huo Lissu ndo makamu mwenyekiti, kwa ndo mwenye chama, na Lissu anaogopa kurudi wapi? Tanzania. Mimi naogopa kurudi wapi? Na yeye anaogopa kurudi Tanzania, yuko huko anapiga piga picha tu. Anapiga piga picha kwa sababu hata kufanya biashara yote. Anasema hao walikuwa wanataka kumpindua, na mimi nilikuwemo. Na mimi nimemuuliza leo asubuhi katibu mkuu, huyu alivyokuwa anakuja kwenye vyombo vya habari, mliuliza anakuja kusema contents gani? Mliuliza kwamba hawataka tumefanya kazi ya kumpigania mwenyekiti usiku na mchana. Huyu Maria ambaye leo huwa anaonekana adui wa Chadema, Maria aliweka sura yake kwa sababu Maria ana influence duniani huku ya ku raise fund. Kila kesi ya mwenyekiti ilivyokuwa ikinguruma, mnakumbuka Jumatatu na Alhamisi tulikuwa tunakwenda kwenye Twitter space. Watu wanaongea, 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 wanaongea. Huyu Lissu ambaye leo anasema alikuwa anataka kumpindua, yeye ndo alimwambia Rais Samia kwamba mimi siwezi kamwe, mimi siwezi kamwe kukubaliana na jambo lolote la movement yote mpaka mwenyekiti wetu atoke jela. Mwenyekiti ametoka jela, ametoka jela, tukapanga kurudi nyumbani. Ndugu zangu, kuna vitu vingine mkivijua mnaweza mkasikitika sana. Hata mimi kurudi Tanzania, maridhiano alivyoanza tu, kabla hata maridhiano alivyoanza tu, kabla hata maridhiano, niliposikia tu Mwamba Chali amefariki, mimi nilikuwa mtu wa kwanza kumpigia nani Jakaya Mzee Ngopinda simu. Nikamwambia mzee, nafikiri patatulia nyumbani au nataka kurudi nyumbani. Nilisema Jakaya kuniuliza lini, nikamwambia babangu jana. Akaniambia hebu subiri serikali mpya itakaposeto, then pengine au mazungumzo yataanza. Tumekaribia kurudi nyumbani, tulivyoona mambo yamekaa sawa sawa, mwenyekiti ametoka jela. Alipotoka jela, mwenyekiti akaenda kumwona rais, mazungumzo yakaanza. Kwetu sisi tulikuwa nje, mwenyekiti kuwa nje ilikuwa ni matumaini ya kuona wazazi wetu tena, kwa sababu maana yake tulijua negotiation zinafanya nini, zinaanza, kwa sababu mtu wa negotiation alikuwa amekuwa wapi, na ndio maana negotiations zilivyoanza tukaamua kufanya nini, kurudi. Na mimi ili nione kama kuna usalama wa kutosha, nilimpigia rais simu mwenyewe mimi, mama, shikamoo, marhaba mwanangu, unakuja lini Lema?
Njoo nyumbani kumenoga. Nikamwambia mama nakuja, na nilimwambia mama nakuja, lakini nakuja kukupiga vitasa. Akaniambia lakini pole pole. Nikamwambia mwanangu mama usijali, lakini utapigwa vitasa kabisa. Kwa mama mimi nakuja.